Nimeolewa, nina watoto. Nimefanya kazi Umoja wa Mataifa miaka 18 nikifanya katika nchi mbalimbali duniani. Nimekaa Switzerland, nimekaa Italy, nimekaa France. Na baadaye nimerudi Tanzania, nimeenda kuishi kijijini, niko Butiama mwaka wa 9 au sasa. Na nimekaa karibu sana na wananchi. Nimesoma, nina elimu yangu ya juu ni Masters of International Relations na International Law. Lakini pia nimesoma katika taasisi mbalimbali. Nilisoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa kabla ya kwenda nje ya nchi. Pia nimesoma katika vyuo mbalimbali katika nchi tofauti tofauti. Nimebobea sana kwenye international relations, mahusiano ya kimataifa, lakini pia katika kusimamia miradi kwamba itekelezwe ipasavyo. Kwa hiyo mimi ni mtendaji. Lakini pia nina biashara Tanzania. Nilivyorudi nilianzisha biashara Butiama. Tumewekeza kwenye utalii na kilimo cha kahawa na tumeshirikisha sana wananchi katika biashara hiyo, hususan vijana. Hiyo ni utambulisho wa mimi ni nani. Kwa nini nimeona kuna umuhimu wa kugombea nafasi kupitia chama hiki cha TLP? Nimeona TLP ni chama ambacho kilikuwepo, kiliwahi kufanya kazi kubwa huko nyuma, lakini kimekuwa kimetulia kwa kipindi fulani hivi hapa katikati, na nikaamini kwamba kupitia chama hiki tukishikamana wote kwa pamoja tunaweza tukaleta mageuzi katika taifa letu. Na mageuzi haya tunayafahamu kwa sababu changamoto za Mtanzania tunazijua, hazitofautiani sana na Waafrika wengine. Nimezunguka sana nchi nyingi za Afrika, karibu zote, na changamoto ni pale ni zile zile. Kwa hiyo kuna masuala ya nchi hapa, changamoto ambazo tunazo, tunahitaji kuzitatua, lakini pia tunahitaji kushikamana na nchi nyingine za Kiafrika.
Umebakiza nusu sekunde.
Kwa hiyo mkinichagua nitapeperusha bendera ya TLP kupata hiki kiti cha urais na kuleta maendeleo kwa Watanzania na mshikamano kwa Watanzania.
Haya.
Asante.
Maswali ni matatu. Maswali matatu. Wa kwanza,
Ndio. Kwa taarifa tulizonazo inasemekana wewe ni mdau katika taasisi fulani. Je, ujaja kugombea TLP kwa malengo ya kupata teuzi fulani?
jibu.
Asante. Sijafahamu mdau wa taasisi ipi, lakini mimi ni mdhamini wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, ni mmoja wa wadhamini katika taasisi ya Mwalimu Nyerere. Sijawahi kutafuta nafasi katika serikali kwa maana ya kuomba nafasi. Lengo langu kama nilivyosema hapo mwanzo ni kushikamana na kuwa na jukwaa la kuweza kupeperusha bendera kugombea kiti cha urais kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo sio kwa lengo la kupata nafasi katika serikali. Na mimi ningekuwa nahitaji nafasi serikalini, labda ningetafuta namna ya kuweza kuipata. Kwa hiyo sidhani kama taarifa uliopata sidhani kama ina ukweli. Ninakuhakikishia haina ukweli.
Swali la pili.
Mimi swali langu dogo sana. Mheshimiwa, vyama vyetu havina ruzuku na lengo lako kubwa ni kushika dola. Huwezi kushika dola bila kuwa na wabunge, bila kuwa na madiwani. Je, utawasaidia vipi hawa ili uweze kushinda?
Ninatambua kwamba vyama vya upinzani vina changamoto kubwa sana, changamoto za kifedha, lakini nia ya kuleta maendeleo ipo. Najua watu wamekuwa kwenye vyama kwa muda mrefu na miaka mingi. Uwezo wa kunyanyua chama, kuwezesha wale wanaotoa nia ya kutaka kugombea udiwani na nafasi zingine kwa mfano za ubunge, uwezo huo wa kusaidiana ili waweze kugombea, mimi ninao. Mimi ninao na niko tayari kabisa kusaidiana na chama ili kuwawezesha wale ambao wako tayari kushiriki katika nafasi hizo waweze kushiriki.
Swali la tatu. Aidani, mjumbe kutoka Kilimanjaro. Fanya kazi yako, mpelekee maiki Aidan.
Endapo hautafanikiwa au kura hazitatosha, utajitenga kama wenzetu wengine na kuondoka, au utashirikiana na sisi kumnadi rais na wabunge na madiwani?
Na sikuingia TLP kwa lengo la kubaki kwa muda mfupi, nifanye ninachokitaka alafu niondoke. Ninaamini mtanichagua, lakini msiponichagua nitakuwepo.
Na tutashirikiana na uongozi wa chama kuweza kukiimarisha chama, kwa sababu demokrasia inahitaji balance. Kwa hiyo vyama vya upinzani vinahitaji viwe na sauti katika majukwaa kama haya na wananchi kuweza kuchagua. Kwa hiyo ni mchango ambao nitaendelea kuutoa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Tunahitaji upinzani ambao umeimarika. Nafikiri nimejibu swali.
Asante mama, ukaketi. Asante sana. Waheshimiwa, mgombea anayefuata ni ndugu Eustace Rwamgila. Walinzi popote alipo, Rwamgila aje kwenye podium ili aje kuomba kura kwa wajumbe wa mkutano mkuu. Hawa ni wajumbe wa mkutano mkuu, wako tayari kusikiliza. Ongelea kwenye podium hapa.
TLP. TLP. Mimi kwa jina naitwa Eustace Mbatina Rwamgira. Umri wangu ni miaka 76. Nimemaliza elimu ya sekondari mwaka 69 Ihungo. Nikaenda chuo Ukerewe na Nsio miaka miwili, 71, 72 nikafanya kazi ya ualimu, nikaenda chuo cha maendeleo tena miaka miwili, nikaendelea na shughuli zangu, na nimefanya kazi kwenye vyama vya misingi hizi kama mratibu hizi cooperative. Nimefanya kazi wakati wa uanzishwaji wa vijiji hivi vya ujamaa kama mratibu wa masuala ya huku na huku kuweka mazingira vizuri, na nimefanya kazi mbalimbali kwenye taasisi mbalimbali. Mwisho nikawa nimerejea kwenye huu mfumo wa vyama vingi, nikajiunga ndani ya vyama vya siasa, na leo hii niko TLP, Tanzania Labour Party, kama katibu mkuu. Ni kwa nini nagombea? Kuna msukumo na kuna mambo mengi ambayo tunayaona yanakuwa yale yale, yanakuwa yale yale. Kupitia ndani ya chama chetu cha TLP tunataka tulete mabadiliko kwenye afya, kwenye elimu, kwenye ajira, kwenye viwanda na kilimo. Kuna mambo mengi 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 yapo yanatajwa kila siku. Tunawekeza, tunawekeza kilimo, kilimo, lakini bado vijana wengi hawana kazi. Hicho kilimo tangu kimezungumzwa kimeleta tija gani kwa vijana wetu? Hiyo mifugo imefugwa mpaka sasa hivi inanunuliwa hovyo hovyo, hatuna faida nayo, ni ya wafugaji wenzetu. Kila kitu kikiangalia kinatajwa, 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 lakini maendeleo yake hatuyaoni. Kwa hiyo kupitia ndani ya chama changu nikawa na uchungu kwamba na mimi sasa na umri huu nimeshaona mengi, na vijana sasa hivi wamekuwa wengi hawana ajira, hali zipo ya kutosha, kila kitu kipo. Hebu tuwaelimishe vijana sasa, tuchukue hii nchi kupitia Labour Party. Niwe rais wa nchi hii, nikae na vijana mijini na vijijini, tuweke utaratibu mzuri. Vijana wamekuwa wahangaikaji tu, sasa hivi wana bodaboda tu wanagongwa na katwa miguu. Mimi kwenu nachokitaka, ninaomba kura zenu na chama chetu kipande kiingie Ikulu. Asante sana.
Maswali ni matatu. Maswali ni matatu.
Asanteni ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, viongozi waandamizi wa Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru, lakini uongozi wa kitaifa wa TLP ukiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Limo, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mbele yenu ni mtiania wa nafasi ya urais kupitia TLP. Nimeamua kugombea urais na ninaamini sababu ninazo, nia ninayo na uwezo ninao.
Kwanza nina nguvu, ni kijana, nina uwezo wa kufanya mikutano nchi nzima. Wenzetu wanasema mvuvi mzuri ni yule anayejua muda wa kurudi nchi kavu, hasa inapofika majira ya jioni. Kwa mimi ni kijana, nina nguvu, lakini pia ni mfanyabiashara na uwezo wa kipesa, niko tayari kutoa rasilimali zangu kuwezesha TLP iweze kupata wabunge, kwa maana nitawezesha wabunge, nitawawezesha madiwani ili chama chetu kiweze kupata asilimia ambayo itaweza kupata ruzuku, kwa maana tuweze kujitegemea kwa kukijenga chama. Pili, nipende kuwatoa hofu kwamba sipo TLP kwa ajili ya kugombea nafasi, kuteuliwa kwenye nafasi yoyote, aidha kwa waheshimiwa ambao wapo mbele yetu. Mmoja wapo anaweza akawa rais. Mimi ni mfanyabiashara, nimejitosheleza na nipo tayari kutoa rasilimali zangu kwa ajili ya TLP. Nimejiandaa kwa kipindi kirefu. Nipo tayari kufanya siasa ndani ya Tanzania bara, ndani ya visiwani kwa kutumia rasilimali zangu. Kwa hiyo naamini kwamba mimi nafaa miongoni mwa wagombea wengine wawili ambao wameenda nje. Kwa hakuna atakayejutia kwa kunipa kura yake. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu wajumbe, hasa wale wagombea ubunge. Najua hali ya kiuchumi sio nzuri kwa sababu vyama vyetu havipewi ruzuku. Kwa mnapomteua kwanza mgombea, lazima muhakikishe kwamba hata anapoenda kufanya mkutano, hata atakapofanya mkutano akisema nitaleta maendeleo, lazima yeye mwenyewe kwanza yale maendeleo anayo.
Mheshimiwa, umebakiza sekunde 10.
Lakini pia na uzoefu, nimezunguka nchi nyingi, nimeona namna gani ambao hasa nchi zilizoendelea, nchi za Ulaya.
Mheshimiwa, omba kura.
Kwa hiyo naomba wajumbe wote kwa wingi wenu muweze kunipa kura, hamtajutia. Asanteni.